Bana, sijawahi kuona msanii wa kiume anasumbuliwa, anastresiwa, naweza nikasema pia anaandamwa na mashabiki kwamba wanahitaji apate mtoto. As in, katika wasanii wa kiume na wafahamu na wafuatilia, sijawahi kukutana na msanii wa kiume ambaye anastressishwa na mashabiki zake kila siku kwamba wanataka apate mtoto. Ni Jux. Jux ni miongoni mwa wasanii ambaye ana mashabiki wengi wa kike Tanzania na nje pia ya Tanzania. Ni msanii ambaye anaimba ngoma za mapenzi kila kukicha, lakini mpaka leo hana mtoto hata wa kusingiziwa. As in, haijawahi kutokea story kawa kubwa kwamba bana huyu ni mtoto wa Jux, ila Jux sijui atoi matunzo, Jux hajapima DNA kuconfirm kwamba huyu ni mtoto wake na story zingine kama hizo. Lakini amekuwa kwenye mahusiano ambayo amekuwa very public, amekuwa na mahusiano na mabinti warembo wakali hapa Tanzania, amemake headlines kupitia mahusiano hayo nje na ndani ya Tanzania, mambo ambayo amekuwa yakiwa discussed pale ambapo kwa sasa anakuwa na relationship yoyote mpya ni kwamba lini unapata mtoto, lini unapata mtoto, tunataka kuona ukiwa na mtoto au wewe hutaki kuwa baba. Ni masuala ambayo anakutana nayo sana Jux kupitia Instagram page yake. This time Jux ameamua kuwa wazi kuhusiana na mahusiano yake tofauti na awali. This time anapost picha nyingi akiwa na huyu mpenzi wake mpya, namzungumzia Karen Bujulu, anasafiri naye, hana tena yale mambo ya kujificha ficha, muona bana, kupost mara mkono, mara pete, mara mguu wakiwa kwenye gari, yale mambo ambayo mastaa wanafanya ili kutengeneza ile suspense, kutengeneza shauku ya kutaka sisi kujua ni mtu gani ambaye anatoka naye. Wamekuwa wazi sana kwenye relationship yao na ni miongoni mwa couple maarufu ambayo inafuatiliwa kwa sasa Tanzania, Jux na Karen Bujulu. Well, baada ya Jux na Karen kupost hizi picha zao mpya ambazo wamepost jana, kusema kweli kwenye comments watu wamechangamka sana wakitaka kujua ni lini hawa wawili wanapata mtoto. Hizi ni picha ambazo walipiga kwenye Valentine's Day, Jux akiwa amevaa suti, as in koti jeusi lina urembo fulani hivi na trouser, ameshika cigar. Karen alipendeza, amevaa nguo yake nyekundu hiyo kwa ajili ya Valentine's Day, na walitoka pamoja na company ya marafiki wa karibu na Jux. Comments sasa kwenye hizi picha ambazo wamepost kwenye Valentine date yao, nyingi zinazungumzia Jux anapata lini mtoto, na wanataka sasa apate mtoto na Karen kwa sababu wanadai kwamba hawa wawili wanaendana, it's a perfect couple, it's a beautiful couple, ni couple ambayo inapendeza, wanapendeza wakiwa pamoja, they look good. So I don't know kama Jux atajibu hizi issue, I don't know kama Karen atajibu hizi issue za kama wana mpango wa kuwa na mtoto, lakini nadhani ni mapema sana kwenye mahusiano yao. It's just few months tumejua kwamba hawa wawili wako pamoja. Umeona, sidhani kama Karen yuko tayari kurush kupata mtoto na Jux kiasi hicho. At the same time, sidhani kama Jux yuko kwenye haraka ya kupata mtoto na Karen kama ambavyo mashabiki wanataka. Nyie mnaweza mkawa mnaona kwamba this is a great couple, wanapendeza, lakini wao labda bado wanahitaji muda wa kujuana, ukizingatia kwamba Jux ni maarufu. Jux is a celebrity, ni msanii maarufu Afrika nzima, sio tu Afrika Mashariki. So kuna vitu labda Karen bado anaviangalia kabla hajakubali kuwa mama wa mtoto wa Jux, kwa sababu maybe na yeye pia ana plans zake. Maybe she doesn't want to be a baby mama, labda anataka avalishwe pete ya ndoa, muona bana, wapate mtoto ukiwa ndani ya ndoa. So na issue zingine kama hizo, ni mipango, kila mtu ana mipango yake kwenye haya mahusiano yao, ila at the same time mashabiki pia nao wana mipango yao na kuna kitu ambacho wanakitaka kutoka kwa msanii wao, na kupitia comments za Instagram wanawakilisha of course stress zao wakidai kwamba Jux ye, tunataka mtoto.